Charismatic.
Watu 11 wamefariki dunia huku 16 wakijeruhiwa katika ajali ya basi iliyotokea katika kijiji cha Kamkome, kata ya Nyarubungo, kwenye mlima wa kuanzia pori la Kasindaga lililopo wilaya ya Biharamulo na Muleba mkoani Kagera. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kagera Blasius Chatanda amelitaja gari hilo kuwa lina namba za usajili T857 DHW na kufanya safari zake kati ya Kigoma na Bukoba, ambapo liliacha njia na kupinduka na hatimaye kusababisha vifo vya watu 11. Kati ya hao wanaume ni 4, watu wazima na wanawake watano, watoto, mtoto wa kiume mmoja na mtoto wa kike mmoja, na miili yote hiyo ipo hospitali teule ya wilaya ya Biharamulo, huku 16 waliojeruhiwa baadhi yao wanaendelea na matibabu vizuri na muda wowote wanaweza kuruhusiwa kutoka hospitalini hapo. Sasa maelezo ya ajali hii ni kama ifuatavyo. Anasema kuwa chanzo cha ajali ni kufeli kwa mfumo wa gari zima. Gari hili lilipotoka Biharamulo kwenda Bukoba lilimpitiliza kituo na kushuka mtoto mmoja. Sasa ndugu zake wakapiga simu kuwa wamempitisha. Dereva akakutana na kosta kwenye mlima ule, kwa sababu ya haraka akasimamisha gari mlimani. Konda akashuka na ule mtoto ili amuwaishe kwenye gari ambalo linawahi Biharamulo. Kwa bahati mbaya mfumo wa gari ukagoma, yani dereva alisimamisha ile gari katikati ya ule mlima, kwa maana ya kuwa sasa ili konda ashuke na yule mtoto na yule mtoto amkabidhi kwenye kosta ambayo nayo ilikuwa inatoka inakuja Biharamulo, ili ampite ampe yule mtoto amrudishe walikompitiza kituo. Ndipo hapo hilo gari basi sasa likagoma. Sasa baada ya kuwa breki ikawa imefeli, gia ikawa imefeli, gari ikaanza kuseleleka kurudi nyuma, na ndipo lipoacha njia na kupinduka. Sasa watu wengi wamefariki baada ya kuwa sawa wanarushwa kwenye madirisha na kulaliwa na ile gari, na hiyo ndio ilikuwa sababu haswa kubwa ambayo ilikuwa inazungumzwa kwamba chanzo cha ajali kilikuwa ni hicho hapo. Kikubwa zaidi ni kwamba tu Mungu alaze mahali pema, mahala pema peponi marehemu, lakini pia awape ahueni wale wote ambao wapo katika matibabu. Hii ni habari mbaya sana, ni habari ya kusikitisha. Watu 11 kwa kweli ni wengi sana, na kikubwa zaidi ni tuwaombee tu Mungu, lakini pia tuwatakie tu madereva wetu ambao wanatusafirisha wajue kabisa kwamba wanabeba miili, wanabeba roho za watu, na hizo roho za watu nyuma hizo roho za watu kuna watu wengi sana ambao wanawategemea. Kwa hiyo swala la kutii sheria tu za barabara ni swala dogo sana ambalo linaweza lisigharimu sana maisha ya watu, japo ajali kweli zinatokea, lakini kuna ajali nyingine ambazo dereva anaweza akaziepuka na mambo yakawa vizuri tu. Kikubwa zaidi ni kwamba Mungu alitoa na ametoa, jina la Bwana lihimidiwe, wapumzike kwa amani, lakini tuwaombee tu ambao wamepata ajali watoke na waendelee na maisha yao. Hii ni Maira Online TV na hii ni Maira TV. Bye bye.